Yuko tayari kumhudumia mwanamke. Jina langu mimi ni Tabula Kisimoni, bado niko naye na nilitaka nifahamu kitu kimoja kutoka kwake ambacho nimekutana nacho, watu wakiuliza sana wanauliza, mama, kwa mwaka unaweza kupata mialiko mingapi?
Kwa kweli kwa mwaka ninaweza nikasema kwa mwezi napata mialiko zaidi ya 4 au 5, kwa maana kwamba kila kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili kwa mwezi ni siku ambazo kwa kweli zimejaa kabisa.
Sasa unapata wapi nafasi ya kukaa chini na kufundishwa na mchungaji wako?
Ya kwenye ratiba zangu kuna kipindi ambacho nimekiacha sasa kwa ajili ya kuhudumiwa kanisani. Lakini pia mimi ni aina ya mwanamke ambaye napenda kufundishwa. Kwa hiyo sio lazima Jumapili tu. Wakati ninapokuwa nina nafasi, kuna eneo ambalo najua sijakaa vizuri, kuna eneo ambalo najua nina uhitaji, basi ni rahisi sana kwenda kupata hayo mafundisho na wananifundisha na kunielekeza kabisa.
Mama, mimi ni kijana ambaye na yamkini naweza kuwa mwanao. Mama, nilitaka nifahamu majukumu ya kuwahudumia wanawake Tanzania na majukumu ya kuhudumia neno la Mungu, lakini pia majukumu ya kuhudumia familia. Hii kitu najigawaje?
Ya, ndio kama nilivyotangulia kusema, na utagundua kwamba kwenye somo langu, kwenye semina hii, nina somo linaloitwa uwezo ndani ya mwanamke. Mungu ameachilia uwezo wa namna ya ajabu sana ndani ya mwanamke. Kwa hivyo ni masuala tu ya mtu kujipanga kwenye ratiba zake na ujue nini unachokifanya. Kwa sababu unaweza ukaona kwa mfano kama kwenye hizi semina, ninapokuja nakuja kweli kwenye semina, lakini pia nalihudumia taifa, nalihudumia kanisa, lakini hapo hapo ninafanya ujasiriamali. Kwa sababu unapokuja kwenye semina kama hizi, nabeba bidhaa zangu za ujasiriamali, nabeba vitabu nauza, nabeba unga nauza, nabeba mafuta nauza, mafuta ya kujipaka, sio ya upako. Mafuta ya kujipaka. Kwa hiyo unakuta naua jiwe moja, naua ndege 10 kwa jiwe moja ya. Lakini pia mimi ni mama wa utaratibu sana. Yaani ni mama wa ratiba vibaya mno. Ninapokuwa kwenye ujasiriamali, niko kwenye ujasiriamali 100 ya 100. Ninapokuwa kwenye huduma, niko kwenye huduma 100 ya 100. Kwa hiyo mimi ni mama wa ratiba. Kila jambo nahakikisha nalifanya kwa uaminifu kwa wakati ule ambapo linanihitaji mimi kulifanya hivyo.
Nikupongeze sana mama, nikupongeze sana.
Asante sana, asante.
Najua tunayo mengi ya kuzungumza, lakini ni wakati ambao semina imemalizika kwa sasa hivi hapa katika kanisa la Living Water.